Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Unayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wewe ambaye uko salama hadi muda huu ukiendelea na shughuli zako. Pembeni yangu ni kijana Mabula Enock mwenye umri wa miaka 31. Kijana huyu alizaliwa akiwa salama tu na akiendelea na shughuli zake vizuri. 2017 alipata bahati ya kuwa miongoni mwa waliohitimu shahada ya ualimu. Mungu akajalia 2019 akapata pia ajira huko mkoa wa Kagera, Ngara, ya kuwa mwalimu. Baada ya mwaka mmoja akapata mtihani ambao ulimsababisha yupo kitandani mpaka leo. Mabula anasumbuliwa na maradhi ya kufeli kwa figo zote mbili, maradhi ambayo yamemsababisha mpaka leo hii yupo kitandani na kazi yake ya ualimu imesimama. Kila wiki Mabula anatakiwa kutoa sio chini ya milioni 1 ya Kitanzania kwa ajili ya kusafisha damu kila wiki. So unaweza kuona vile ambavyo mzigo ni mkubwa kwake na familia yake. Anatoka familia ya kawaida kabisa, na yeye ndiye alikuwa kijana tegemezi, akiwa kijana wa kwanza, lakini pia akiwa na wadogo zake. Yeye ndiye alikuwa tegemezi ya mzazi wake, amini mama yake. AyoTV millardayo.com imefika nyumbani kwao na Mabula, mtaa wa Maliza, Nyamagana, Mwanza, kuzungumza naye hili tatizo liligundulika toka lini na matibabu yake yakoje mpaka leo hii.
Dalili zilianza kuonyesha mwezi wa 12 mwaka jana, ambapo nilipoenda kupima, kulingana na mazingira niliyokuwepo, hapakuwa na vipimo ambavyo vinaweza kupima vipimo vyote. Kwa hiyo nilipopimwa wakaniambia nina pneumonia. Wakanilaza pale siku 2, maana nilikuwa Kagera, wilaya Ngara.
Hapo ilikuwa mkoa gani? Okay.
Nilikuwa siwezi kupumua nikilala, napata shida ya kupumua. Kwa hiyo wakaniambia nina pneumonia. Lakini baada ya kuwa wameniruhusu, nikaona tatizo linaendelea, siwezi kupumua nikilala. Kwa hiyo ikabidi nitoke kule nije Mwanza kwa ajili ya vipimo zaidi. Nimefika pale Bugando, nimefanyiwa vipimo, ikagundulika figo zote mbili zimefeli. Wananiambia nina ugonjwa unaitwa CKD, chronic kidney disease, ambao ulikuwa umeshafikia hatua ya 5, stage 5, kwamba kiasi kwamba wakasema figo tayari zimeshakuwa na makovu. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kutibu. Tiba pekee ni kuzibadilisha zile figo ili niweze kusurvive. Lakini kwa sasa hivi nafanya dialysis. Ni namna ya kusaidia figo kuondoa sumu mwilini, kwa sababu figo haziwezi kuchuja sumu. Kwa hiyo ile dialysis ndio kama mbadala wa figo, ambayo natakiwa kuatendi mara 3 kwa wiki, na gharama yake ni 900,000 ukijumlisha na gharama zingine inaweza kufika milioni 1 kwa wiki. Lakini sasa kulingana na mazingira kama familia, mimi ndo nilikuwa tegemeo kwa mama na wadogo zangu. Kwa mpaka sasa hivi tumeshauza almost kila kitu kwa ajili ya kusaidia angalau, maana nimekaa hospitali mle kwa muda wa miezi 5 nikifanyiwa hii huduma na huduma zingine. Kwa mpaka sasa hivi imefika kipindi hatuna namna ya kuweza kumudu haya matibabu. Kwa nakuja kwa Watanzania, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, mashirika binafsi, Watanzania wote kwa ujumla, kwa namna watakavyoguswa waweze kunisaidia niweze kupata nifanyiwe operation kubadilishiwa figo.
Okay. Pole sana Mabula.
Asante.
Labda hapo nyuma kabla ya kugundulika kuwa una tatizo la matatizo ya figo, Uliwahi labda kuhisi chochote hapo nyuma au ulikuwa ukifanya tu shughuli zako kawaida?
Nilikuwa nikifanya shughuli zangu kawaida, lakini ilifika kipindi nikawa nahisi uchovu wa ajabu. Nahisi mwili umechoka sana, shida ya kupumua kama nilivyosema awali. Baadaye sasa ndo nikawa napata na maumivu ya kichwa. Ndo ikabidi nichukue hatua za kwenda kucheki nijue tatizo ni nini.
Sawa. Madaktari walikuambia vipi yani mara baada ya kupima ukagundulika una hilo tatizo? Walisema labda sababu ilikuwa nini mpaka ukapata matatizo hayo?
Madaktari walieleza sababu mbalimbali zinazosababisha shida ya figo kufeli. Wakaniambia kwamba inawezekana ni baridi kali sana, matumizi ya vilevi, ama ukiwa na shinikizo la juu la damu, high blood pressure inaweza kusababisha figo zikafeli. Lakini sasa katika vyanzo hivyo vyote ambavyo walivitaja, sikuwa na tatizo lolote. Pombe situmii, sijawahi kutumia pombe au kilevi cha aina yoyote. Lakini pia sikuwahi kuishi muda mrefu kwenye baridi kali sana kiasi kwamba labda ingenipelekea kupata hii shida.
Pole sana. Na familia yako labda umesema wewe ndio kijana wa kwanza, labda baba, mama wao wako sehemu gani?
Mama naishi naye hapa, lakini mzee wangu yuko sehemu nyingine na yeye ana maisha yake. Wamepambana kwa kadri walivyoweza, lakini mama yangu ni mtu tu wa nyumbani. Kwa hiyo mimi ndo niliyekuwa nategemewa kwa kila kitu, kumtunza mama yangu, wadogo zangu. Lakini mpaka sasa hivi sina tena huo uwezo kwa sababu ya maradhi, sababu siwezi kufanya kazi tena kama nilivyokuwa nikifanya awali. Kwa hiyo nipo tu nyumbani. Kwa hiyo mzigo umekuwa mzito sana kwangu kama ambaye nilikuwa nategemewa, na kwa mama yangu pia ambaye yeye yuko tu nyumbani.
Pole sana. Kwenye ajira umekaa kwa muda gani na ulikuwa ukifanya kazi wapi?
Ni almost miaka 2. Nilikuwa shule moja inaitwa Lusumo New Vision iko Ngara.
Okay.
Ndio.
Na ilikuwa ni private, sio government?
Ndio, ni shule binafsi. Ndio.
Sawa. Na labda hakukuwa na mfumo wa kupata bima ya afya ambayo ingekusaidia leo?
Hapana, hapakuwa na mfumo wa kupata bima ya afya ambayo ingeweza kukava matibabu haya ninayoyapata. Kulikuwa na bima ndogo tu ambayo ni ya magonjwa madogo madogo kama malaria, lakini kwa maradhi haya nilionayo haiwezi ikakava.
Sawa. Hapa kitandani ambapo nakuona umekaa sio chini ya muda gani?
Na kama mwaka sasa hivi. Ndio.
Okay, kwa hiyo kwenda kusafishwa huwa ni kwamba unakwenda na kurudi nyumbani.
Ndio, kuna kipindi ambacho nimekaa miezi 5 hospitali. Baada ya hapo wakawa wameniruhusu, kwa hiyo nikawa naenda tu kama kliniki nasafishwa narudi nyumbani. Lakini sasa kwa sasa hivi nafika kipindi hupati hata kliniki moja kwa sababu ya gharama zile. Pesa inakuwa ngumu kupatikana. Kwa kadri unavyokosa ile huduma, hali inakuwa mbaya zaidi. Unajikuta tena huwezi kupumua, miguu inavimba, uso unavimba, hali inarudi tena kuwa mbaya zaidi. Ndio.
Sawa. Madaktari wamesema vipi kwamba kuna uwezekano wa wewe kubadilishiwa figo na ukaendelea na maisha vizuri?
Ndio, wamesema uwezekano huo upo, na tulijaribu kuangalia gharama zile, ndo ikawa changamoto, lakini nilipata ndugu wa kuweza kunipatia figo.
Ndio. Okay.
Shida ikawa ni gharama za ile kubadilishiwa ile figo.
Ndio changamoto ilipoanzia pale kwamba pesa ni kubwa kiasi kwamba hatuna uwezo wa kuimudu tena.
Sawa, gharama zake ni kiasi gani ambazo wamesema madaktari zinaweza zikamudu hilo zoezi?
Baada ya kufuatilia kwa Tanzania hapa walituambia ni milioni 24. Milioni 24 unaweza kufanyiwa operation ukabadilishiwa figo kama una mtu ambaye wa kukupatia.
Okay.
Kama huna basi inabidi utafute mtu. Lakini wakasema gharama yake mtu anaweza akakuuzia milioni 70 mpaka 100. Kwa mtu ambaye
Kama ni kuichukua, I mean, kama ni kuinunua kwa mtu mwingine.
wakasema gharama inaweza kulenji kati ya milioni 70 mpaka 100. Sasa ukijumlisha na gharama za kubadilisha milioni 24, kwa hiyo inaweza kufika milioni 124 gharama yake.
Okay. Sawa. Huyu ndugu aliyejitolea kukupatia figo moja ni ndugu yako wa damu ama ni mdogo wako ama ni nani?
Ni mtoto wa shangazi yangu.
Okay. Kwa hiyo tatizo liliopo ni hiyo gharama ya wewe kubadilishiwa, sio?
Shida iliyopo ni gharama ya kubadilisha.
Kubadilisha.
Ndio.
Sawa sawa. Na kumwatendi pia yule atakayetoa naye kiasi gani?
Wanasema kukuoperate wewe wanayekuwekea ni milioni 12, lakini pia kumuoperate yule wanayemtolea figo moja ni milioni 12.
Okay.
Ndio.
Kwa jumla 24.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo endapo Mungu atajalia itapatikana hiyo, kidogo tatizo linaweza likapungua.
Tatizo linaweza likapungua ikipatikana hiyo, basi ni kwenda hospitali kwenda kufanyiwa hiyo operation.
Okay. Na madaktari wameshauri vipi? Yaani isichukue ndani ya muda gani? Isikae kwa muda gani walau uwe umepata hiyo tiba?
Madaktari walichokishauri tufanye haraka zaidi inavyowezekana, kwa sababu figo nilizonazo mimi hazifanyi kazi kabisa hata kidogo. Ndio maana hata mkojo sipati. Ni kwamba tatizo yani liko hatua ya mwisho, kwa hiyo linahitaji kushughulikiwa mara moja haraka sana.
Sawa, naona pia miguu inavimba, kama nikikutazama miguu wakati mwingine hata uso, macho pia yamebadilika rangi, naona kama yana unjano na nini. Hiyo pia ni sababu hiyo.
Ndio wanasema huwa inasababisha mwili kuvimba, kwa sababu kipindi cha nyuma wakati nimekaa mle hospitali mwili mzima ulivimba. Mwili mzima ulikuwa umevimba. Kwa wanasema ni pia na tatizo la kupungukiwa damu. Damu huwa inaisha kadri unavyoenda kufanya dialysis kule kuna damu kiasi inapotea. Kwa hiyo huwa kuna hiyo shida ya kupungukiwa damu, ndio maana unaona kwenye macho kuna hali ya unjano, ni kulingana na shida
Pole. Nikikutazama pia kwenye ngozi yako naona kama kuna weupe weupe fulani hivi. Hiyo pia madaktari wamesema nini? Yaani kama
hiyo. Wanasema ni sumu inapokuwa imezidi inatoka kwenye ngozi, inatokea kwenye ngozi kama chumvi chumvi fulani hivi inatokea hapo. Maana yake sumu inakuwa imekuwa nyingi kwa sababu vyakula mbalimbali tunavyotumia na nini. Kwa hiyo kulingana na kwamba figo hazifanyi kazi, kwa hiyo sumu wakati mwingine inatokea kwenye ngozi.
vipi? Yaani unaweza kumove kidogo au wewe muda wote unakuwa umelala tu?
Naweza kutembea hatua chache japo kifua kinabana. Wanasema hii inasababishwa na maji yanayokuwa yanajaa kwenye mapafu kwa sababu ya figo kutokufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna maji yanajaa kwenye mapafu, haya yanasababisha nashindwa kupumua. Kwa hiyo nakuwa sina uwezo wa kutembea hatua nyingi. Naweza nikazunguka labda nyumba mara moja mara mbili kama zoezi, lakini kifua kinabana sana.
Pole sana. Na vipi kwenye upande labda wa chakula, kuna vyakula rasmi ambavyo pengine unashauriwa kutumia, sio vyakula vyote?
Ndio, kuna vyakula ambavyo naruhusiwa kula na vyakula ambavyo siruhusiwi kula kulingana na tatizo langu.
Sasa hizo gharama inakuwa vipi pia za kuchagua chakula?
Gharama ni changamoto kwa kweli, kwa sababu vyakula ninavyoshauriwa zaidi kutumia Kidogo gharama yake iko juu, vinapatikana kwenye masupermarket.
Okay.
Gharama yake kidogo iko juu. Kwa wakati mwingine unalazimika kula ambacho hakitakiwi, kwa tatizo linazidi kuwa linaongezeka, lakini ni kulingana na kwamba wakati mwingine uwezo wa kuvimudu kuvinunua vile vyakula unakuwa haupo.
Kimepatikana. Sawa sawa. Pole sana. Baada ya kupata tatizo hili, yani ni nini kilikujia, yani ukafikiria kitu gani kwamba ndoto zako tayari zimekwisha ama?
Naamini kila kinachotokea ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kweli kabisa nilikuwa na ndoto nyingi, zingine nilikuwa nimeshaanza kutimiza,
Yeah.
lakini sasa kulingana na changamoto hii kwa kweli nikitazama, naomba Watanzania wanishike mkono ili niweze kupata matibabu, ninyanyuke tena niweze kutimiza ndoto zangu.
Naona pia kwenye hiyo leso ambayo umefunga kama vile kuna bandage pale. Hiyo ni kwa ajili ya nini?
Hii inaitwa catheter. Ni mrija ambao umechomekwa kwa ajili ya ndo huo unaopitisha ile damu inayotoka na kuingia. Maana damu inatolewa, inapitishwa kwenye mashine, inasafishwa, inarudi tena ndani. Kwa hiyo hii ndio inatumika kama njia ya kuingiza na kutoa damu wakati wa kufanyiwa kuondolewa sumu.
Kwa kipindi gani umekaa nayo?
Hii niko nayo kwa kipindi cha miezi 6 sasa. Na ilipaswa kubadilishwa, lakini kulingana na gharama, maana natumia keshi, sina bima. Kwa kulingana na gharama zake pia nimelazimika kukaa nayo muda mrefu zaidi. Maana yenyewe kuinunua ni 500,000, kuiweka 100,000, kwa hiyo ni 600,000 jumla. Nilipaswa nibadilishiwe laki mwezi uliopita, lakini kulingana na gharama pia naona mpaka sasa hivi bado niko nayo hii ambayo nilianza nayo mwezi wa pili.
Pole sana. Ulisoma chuo gani Arusha?
Tumaini University Makumira. Nilihitimu mwaka 2017.
Kwani unafundisha walimu gani? Walimu wa sekondari ama primary?
Ni mwalimu wa sekondari.
Nimefika nyumbani nimeona hizi pengine vile ambavyo umefanya hapa ilikuwa ni juhudi zako za kuhakikisha mama anakuwa sawa lau, kwa sababu naona hata jua hapa hajamalizikia na nini.
Ni juhudi ambazo nilikuwa nikizifanya kwa ajili ya kuhakikisha angalau kunakuwa na mazingira mazuri nyumbani, kunakuwa na sehemu ambayo ina stara. Lakini sasa mpaka sasa hivi kila kitu kimekwama.
Umewahi kuwa na rekodi labda ya maradhi wakati wa nyuma kidogo?
Niliwahi kuugua nikiwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 10. Lakini baada ya hapo sikuwa na shida tena ya kiafya.
Okay. Sawa sawa. Pole sana brother. Ulibahatika labda kuwa na familia?
Hapana, kwa bado.
Hujawahi kuwa na familia wala mtoto?
Ndio,
Okay. Pole sana Mabula.
ndio, asante.